Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Horticulture. Mlikuwa mjaandika? Mheshimiwa Waziri, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha sisi wote hapa asubuhi hii ya leo. Tuwashukuru sana wenzetu wa TAHA kwa kuona umuhimu wa kutuunganisha sisi wadau wote wa ndizi asubuhi hii na siku hii. Nadhani tunapata mwanga mpya wa mahali ambapo ndizi iliyokuwa inaharibika haina soko, sasa inapata soko. Mheshimiwa Waziri, niendelee pia kuwapongeza wenzetu wa TAHA. Wenzetu wa TAHA wanaitikia mwito wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anasisitiza sana kuboresha mazingira ya biashara. Kama mtakumbuka kwenye speech yake ya UN juzi, nina quote statement aliyosema, anasema serikali ya Tanzania inaendelea kufanya juhudi kubwa kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia uwekezaji. Hapa tulipo tuna wawekezaji, hapa tulipo tuna wadau wa zao hili la ndizi. Kwa hiyo mimi niseme mmetekeleza maelekezo ya serikali. Nimekaribishwa hapa kuwapa salamu, nimekaribishwa hapa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri ili aweze kuongea. Nikiongea sana ninaweza kuongea speech ya waziri alafu baadaye nikapata barua. Kwa hiyo sitapenda kupata barua. Lakini niseme tu sisi Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI, tunaunga mkono sana juhudi hizi ambazo wanazifanya wenzetu wa TAHA kwa mambo makubwa matatu. La kwanza, sisi huku TAMISEMI tuna mfuko ambao unahudumia vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mfuko huu kutoka kwenye collections tunazozipata kwenye own source tumetenga 10%, 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake, 2% kwa wenye ulemavu. Kufanya kazi hii kuna namna mbili. Moja, tutakapoongeza mapato kutokana na mauzo ya ndizi, maana yake halmashauri ambazo tunaziongoza zitakuwa zimeongeza kipato kupitia sesi, kupitia service levy. Maana yake ile fedha ambayo ni 10% inayokwenda kwenye vile vikundi na yenyewe itakuwa imeongezeka. Kwa hiyo kupitia hilo tuna support sana move hii ya ndizi. La pili, kwenye biashara hii kuna mnyororo wa thamani. Moja ya kitu ambacho kitafanyika ni kujenga collection centers. Hapa ni ziagize halmashauri. Ile 10% inayotolewa kwenye haya maeneo ambayo yatafanya kazi hii ya biashara hii ya ndizi, hakikisheni tunawawezesha vijana wakina mama waweze kuandaa hizo collection centers na kuzimanage, ambazo zitawasaidia sana kupata kipato na kuongeza kipato chao. La tatu na la mwisho, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Waziri, wataalamu wa kilimo, pamoja kwamba mnapokea maelezo ya kisera, maelekezo ya kisera kutoka Wizara ya Kilimo, lakini wote mko chini ya fungu langu. Kwa maana hiyo ninawaelekeza mkae vizuri na wenzetu wa TAHA na wale wote ambao private sector ambao wanafanya tafiti za masuala haya ya ndizi, ili tuimarishe extension services kwa wakulima. Hilo zao ambalo linatakiwa lipate hii biashara kubwa mlisimamie. Tutaliweka hili na tutahakikisha kwamba tunafuatilia kwenye kazi ambazo mnazifanya.